Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu alqawl wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala za kheri kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lengo la kurekodi voice hii ni kukumbushana, kwa sababu tayari kwenye Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala ameshatuambia fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho unafaa waumini. Ni waumini ambao tunajua lipi jema, lipi ovu, lipi zuri, lipi baya, nini sawabu, nini dhambi, zote tunaelewa hizo, ila tumekuwa ni wahafifu mno, ni wafuto mno kwenye kuyafuatia yale majambo yalikuwa ya kheri. Kama leo ningependa tukumbushane kidogo katika masala mazima ya ibadati ya swala. Kwa kweli ni tatizo kubwa sana, hasa hasa kwa vijana ambao tayari tumeshakuwa mukallif, ambapo almukallif sherhi inatuambia huwa albalighu walaqli, ni yule baleghe ambaye mwenye akili. Tukija tukiisoma swala kwa madhhabu yetu ya Imam Shafi'i rahimahullahu, ya kwamba swala inamlazimu ala kulli muslima, kwa kila aliyekuwa Muislamu. Lakini akaendelea akatwambia balighul aqli, au kwa lugha nyingine akasema huwa kullu lmuslima almukallifu. Manake swala inamfaa kila Muislamu, ni lazima kwa kila Muislamu, kwa kila aliyekuwa Muislamu, aliyekuwa nini? Balighul aqli, alikuwa ni baleghe na mwenye akili. Ni nani baligh? Baligh ni yule ambaye kafikia miaka 15 tamam kamili kabisa. Ukijiona tayari umefikia umri wa miaka 15, basi hii inakufaa, ni faradhi, ni faradhi. Mal faradhi huwa alwajibu fi'luhu, ni wajibu kuifanya ala kulli insan, kwa kila ambaye insani, sawa. Lakini hapo unaweza kusema ala kulli muslima, ndio itakutukuza zaidi, kwa sababu huwezi ukaamini wewe, huwezi ukajua hii ni faradhi kama si mwenye kuamini, na huwezi ukawa ni mwenye imani hali ya kuwa ni Mkristo, hapana, hali ya kuwa ni Myahudi, hapana, hali ya kuwa ni Majus, hapana, bali sote sisi tunakiri kwamba ni Waislamu na majina mazuri ambayo ni ya Kiislamu yametolewa katika Uislamu kupitia wale wale tabi'i tabi'ina, kupitia wale wale wanazuoni, tena majina mazuri tu. Hebu tujiangalie tunaelekea wapi, na wakati tunaambiwa kwamba faradhi huwa alwajibu fa'iluhu, ni wajibu kuifanya ala kulli mukallafi, kwa kila yule aliyekabiliwa na sheria, ambaye sheria inamfanya afanye. Waman fa'alahu, na mwenye kufanya, yanalu thawaba, Allah anampa thawabu. Waman tarakahu yanalu iqaba, na mwenye kuiacha Allah anampa dhambi. Hebu tujiulizeni, ni wangapi ambao tunaswali tunazitimiza swala tano? Ni wangapi ambao tunaswali kwa khushu'i? Allah anatuambia qad aflaha almu'minun alladhina hum ala salatihim yukhashi'un, hakika waliofauli ni wale wenye kuamini. Ni wapi hao? Ambao wanaswali swala zao kwa khushu'i. Hebu tujiulizeni, ni wangapi ambao tunakwenda msikitini tunaswali, lakini hali ya kuwa swala zetu hata hazivuki bati. Tunaswali tunawaza upumbavu, tunaswali tunafikiria upumbavu, tunaswali tunashughulikia mambo ya dunia, ndio ambayo ametuadhibu. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambiaje? Mtume anatuambia vipi? Anatuambia ad-dunya sijnul mu'min wal kafirul janna, hakika ya dunia ni jela kwa muumini yoyote yule. Dunia basi ni jela, dunia hii ni jela kwa muumini. Ewe muumini uelewa, ni jela hii dunia.
Walkafiru aljanna, lakini kafiri dunia yeye kwake ni pepo, Allah kamjalia. Na ndio maana anapewa mali mingi, wanapewa ufahari mwingi, lakini siku ya kiyama wale hawana kitu. Watakwenda kulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakwenda kutaka msamaha wale mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ni neema kubwa sisi kuzaliwa Waislamu, ni neema, ni zile miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, swala tunajisahau sana, hatuswali swala, tunaibeza sana. Mtu wakati wa swala inafika, basi mtu ana hiari, tuangalie mipira, tuangalie michezo, ni vitu ambavyo vya dunia, wakati vitu ambavyo ni vinatupatia dhambi tupu, havitupatii faida hata kidogo. Tukatae tukubali ya kwamba mpira ni haramu, tukatae tukubali mpira ni haramu. Kwa sababu gani? Wanaocheza mpira kwanza, kigezo cha mwanzo wanavaa bukta, bukta anazovaa magoti yanaonekana. Hebu njoo kwenye auratu rajul, mtunzi wa kitabu cha Maabadu Fikia anatuambiaje? Auratu rajul ma baina surat wa rukbat, baina magoti na tunaona ngapi wanavaa vibukta vipaje vinaangalia uchi. Tutasemaje mpira ni halali? Lakini sisi wengine tunaacha muda kwenda kuswali, tunapoteza muda kwenda kuswali, eti tunaangalia mpira hali ya kuwa tumebeti, tukiamini ndio source ya power. Hamna, ni haramu. Hakuna kitu ambacho tunaweza tukakibadilisha cha haramu kuwa ni halali, hakuna. Leo hii ni msiba mkubwa ambao tunao, ni msiba mkubwa ambao tunao, ni msiba mkubwa ambao tunao. Tunashughulikia mapira, tunashughulikia magemu. Muadhin ana adhin, hali ya kuwa tunajifanya hatuijui maana ya adhana. Hem, tumwangalie Allah subhanahu wa ta'ala, vitu vyote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpatia, ikiwa mtume yupo tukatulia. Kwa mfano, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika enyi mlioamini nyie Muhammad na umati wako, nimekufarazishieni funga kama nilivyowafarazishia funga iliyopita kabla yenu. Mtume katulia, tukapewa nini? Aya. Mtume kaambiwa amrisha umma wako toe zaka, Mtume kaambiwa amrisha umma wako toe sadaka, lakini swala hakuamrishwa mtume tu, amrisha watu wako waswali. Mwangalia Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa safari maalum, safari ambayo ilimjumuisha Jibril na kipando maalum ambaye ni Burak. Jibril anakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala ma fauka sidratul muntaha, anafika mpaka kunako nini? Anafika mpaka kwenye mtende, kwenye mkunazi, Sidratul Muntaha, anafika mpaka kwenye mkunazi, anaongea na Allah subhanahu wa ta'ala, anapewa 50 salawat, anapewa swala 50, anaambiwa nenda kaswali na umma wako, anaambiwa nenda kaswali na umma wako. Huku na huku zimepunguzwa, mtume kusema nyingi, basi Allah subhanahu wa ta'ala akabakisha 5 salawat, kutoka 50 mpaka 5 salawat. Lakini angalia jitihada kubwa iliyofanywa. Ni jitihada gani? Jitihada kubwa iliyofanywa ni kwamba Jibril anashuka na kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asubuhi ya Miraj, baada ya safari ya Isra na Miraj, siku ya asubuhi, usiku wa kuamkia, asubuhi ya Miraj, asubuhi ya Miraj, Mtume anaswalishwa na Jibril swala tano. Kaswalishwa, Jibril alikuwa ni imam, Mtume alikuwa ni maamuma. Halafu Mtume akawa imam, Jibril ni maamuma, kumwangalia Mtume kazifahamu hizi swala. Halafu akampatia nini? Mawaqit, akampatia zile nyakati maalumu za swala, zile nyakati maalumu za swala. Lakini haikuishia hapo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashakabidhiwa swala, akanaumiza kichwa, anajiuliza ya kwamba nifanye nini. Akakaa shura na maswahaba kuambia tufanye nini ili tuwaite Waislamu wakati wa ibada ya swala. Kuna ambao walipendekeza wakasema kwamba ya Rasulullah, tugonge honi, tugonge kengele. Tukaambiwa tugonge kengele tunafuata manaswara. Wengine wakasema maswahaba ya Rasulullah, tugonge honi, tupige honi. Akaambiwa tafada manani wale Mayahudi. Wengine wakasema ya Rasulullah, tuweke makuni tu, tujichochee moto, moto uwe mkubwa, watu watapoona ule moshi mkubwa. Akasema ya Mtume, hapana, tutafuata majusi ambao wanaabudia moto. Watu siku ile wakakosa majibu, wakarudi wakaenda akalala. Hebu angalia watu walivyoitumikia hii swala mpaka ikatimilia. Leo hii tunaambiwa hayya ala swala, hayya ala falah. Tunaambia Allah subhanahu wa ta'ala, sisi hatuji huko, hatuna shida na mavuno yako, hatuna shida na baraka zako. Hivi kweli Falillahi al-akhiratu wal-ula, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala na mwenye dunia na ndio mwenye akhira. Tunampinga mtu mwenye umiliki, tunampuuza mtu ambaye ametuumba sisi. Mpaka leo hii tunajiona sisi ni mamba, tunatembea wazuri warembo. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, Allah anatuambia kwamba amemuumba mwanadamu katika umbile lililo bora kabisa. Lakini angalia, lakini hakukosea Allah, thumma radadnahu asfala safilin, kisha akamrudisha chini aliyo chini, kwa sababu tayari ashamjua mwanadamu alivyo. Hizi nafsi zetu hizi, inna nafsa la ammarakum bisui, hakika hizi nafsi zinatupelekesha sisi katika maovu, hizi nafsi zinatupelekesha sisi katika maasi, hizi nafsi zinapeleka katika matamanio ya dunia, na wakati dunia kwetu sisi ni jela. Tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyosimulia Abi Said al-Khudri, anasemaje? Innama akhafu alaikum min ba'di ma yuftahu alaikum min ma yuftahu alaikum dhahratu dunya wa zinatihima. Anasema Mtume, innama akhafu alaikum, na kuoneni hofu umma wangu, na uonea hofu umma wangu, anatuambia Mtume. Min ba'di, yani Mtume anatuonea sisi hofu baada ya kujionea hofu yeye, kutokana na nini? Ma yuftahu alaikum dhahratu dunya, baada ya kufunguliwa nini ile dunia, milango ya dunia. Mtume anatusikitikia sisi tunafurahia leo hii. Mtume anatusikitikia leo sisi tunafurahia kweli. Min dhahrati dunya wa zinatihim, na mapambo yake ndo hayo mastarehe. Na ndio maana tukaambiwa kullu nafsin dha'iqatul mauti, lakini ila al-akhir wal aya unaambiwa nini? Ad-dunya mata'ul ghurur, dunia ni mapambo tu, ni pambo tu lenye kufedhehesha, ni pambo tu. Na ndio maana tukaambiwa ad-dunya sijnul mu'min, ni jela kwetu hii, tunaifakamia sana, tunajisahau sisi. Hatukuamrishwa sisi katika Uislamu tushughulikie mapira, hatukuamrishwa katika Uislamu sisi tubeti. Yani tutake tusitake, kuna mambo sisi tunayapa kipaumbele. Tutakavyochukuliana, tuchukuliane sisi ni kwamba kuwa sawa, ni vijana, ni jumla ya starehe, lakini tuangalie na nyakati. Cha haramu hukuwezi kubadilisha kani halali, uelewe. Kwani maswahaba alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni yupi mtoto wa haramu? Lakini mtoto wa haramu ni yule ambaye anapatikanwa baba mtu anatengeneza mbegu za kiume kupitia chakula na vuno la haramu. Hem, tujiulize mimi na wewe. Wewe leo hii unakula chakula hicho, unabeti, unapata pesa za haramu, unatafuta chakula unakula. Una uhakika kama Allah hatoziweka hizo mbegu zikajatumika? Una uhakika? Tuamkeni, tuamkeni kusema la kweli. Hili ni jambo ambalo bila ya kupepesa macho tuambizane, tufahamishane. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia takadu tamayyazu min alghaidh kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Allah atakwenda kutuuliza sisi, alam ya'tikum nadhir, sikukuleteni mwonyaji nyinyi? Lakini sisi wenyewe tuna nafsi zetu zitatugusa, tutasemaje? Qalu bala qad ja'ana nadhir. Qalu, tutasema hapana, bali alikuja, fakadhabina, tukamkadhibisha, tukamwona ni muongo tu, ni muongo tu, tukamkabidhisha, tukamwona ni muongo tu. Lakini tutaendelea, tutasema waqalu nasma'u au na'qilu, lau tungalikuwa tunasikia au tungalikuwa na akili, ma kunna fi ashabi sai, tusingekuwa leo miongoni mwa wale watu ambao wanaadhibiwa hata siku moja. Ndugu Waislamu, tuzindukeni, hii dunia ni mapambo tu, swala ndo kila kitu. Inna salata kanat anil mu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala jamani ina muda wake maalumu. Tunajisahau sana jamani, tuelewe ndugu Waislamu, inapoadhiniwa adhana, muadhinu anaponadi, mtu akawa hana kazi, hajaenda tu msikitini. Jamani, dharura ambazo zinambana mtu asiende msikitini ni ngapi? Tatu. Ya kwanza ni kupitikiwa na usingizi. Usingizi huu awe kalala kabla ya ile muda swala kufika.
Ya pili, awe na njaa hali ya kuwa chakula tayari, huwa atalazimika ale. Lakini ya tatu ni kusahau. Ukitoa hizo tena, kusahau yenyewe utakapokumbuka tu, ukiinuka tu, kama umelala ukiinuka tu ukikumbuka, basi ukaswali, kwa sababu ukiendelea usiposwali unaandikiwa dhambi, unaandikiwa dhambi na hazifutiki. Sikwambii yule ambaye tariku swala, mwenye kuacha swala. Allah anasema kataba lahu, anaandikiwa jina lake yule katika mlango wa moto, haifutiki jina mpaka alipe swala. Tujiulize mena wetu, tushaacha swala ngapi? Tushazivuka swala ngapi sisi? Tushazirukaruka swala ngapi? Mtume anatuambia katika hadithi yake ya kwamba awwalu ma yusalu abda yauma alqiyama as-sala, swali la kwanza atakaloenda ulizwa mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama ni swala, ni swala. Anaendelea anasemaje? Faman aqama, atakayesimamisha swala, faqad aqama ad-din, atakuwa amesimamisha dini. Na hii tumeiona. Allah anatuambiaje? Wama umiru illa liya'budullah, hatukuamrisheni ila mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu dina, na tumtakasie dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaitakasa vipi dini? Hunafaa wa yuqimu swala, wakaacha upotofu na kusimamisha swala. Ile kusimamisha swala, tukiambwa aqimi swala, ina maana ya kwamba fi'lu salawatul khamsi, kuswali swala tano kwa vitendo. Sisi hatutaki kuziswali swala tano kwa vitendo, tunadharau swala, tunashughulika na mapambo ya dunia. Dharura za swala zipo tatu, tukaa ukijua ndugu Muislamu, ziko tatu tu, hakuna nyingine, hakuna. Tujiangalie mimi na wewe, tunaacha kuswali kwa upuuzi. Mpira umetajwa, mabeti yametajwa, machezo yametajwa, mambo kibao yametajwa, hakuna kilichotajwa. Tumekuwa ni watu wazima, tuelewe sisi leo hii tuna nyazifa mbalimbali, tuelewe tutakwenda kuulizwa na sisi. Bali insanu ala nafsi basira, kila nafsi inajua yatendayo. Allah anatuambia wa an laysa lil insanu illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa. Hakuna mwanadamu atakachokwenda kulipwa isipokuwa kile wa an laysa lil insanu illa ma sa'a, isipokuwa kile mwanadamu alichokizungukia katika nini dunia, atakwenda kulipwa kile. Tuna madhambi mangapi tunatenda? Tunadanganya mangapi? Tunasengenya mangapi? Tunaambiwa alhaakumut takathur, kumekushughulisheni kutafuta wingi wa mali. Tunaambiwa wanadamu hatta dhurtumul makabir, tunakuja kuduka pale ambapo tunatiwa katika nini, jeneza, tunaenda pelekwa makaburini. Tumejipangaje na Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kumfesi? Aya abidu kam yaraka Allahu asiya, hivi mja unataka mara ngapi Allah anakuona tunakuasi? Muhibban ala dunya walil mauti nasiya, tunaipenda dunia tunasahau mauti. Ni wangapi hivi? Tusiposwali sisi katekeleza ibada hii ya swala, tutafaulu kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Tutafaulu kweli sisi? Tuamkeni, tusomeni, tuswalini, tusifanye masahara hata kidogo. Umma unapotea sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kumalizia, tusipoteze muda sana, hadithi inasemaje? Aliyepokea Abu Huraira, aliyesimulia Abu Huraira, amepokea Imam Muslim, inasemaje? Inasema as-salatul khams, swala tano, waljum'ati ila aljum'ati, Ijumaa hadi Ijumaa, waramadhanu ila ramadhan, Ramadhani hadi Ramadhani, mukaffiratu bainahunna. Yani swala tano, swala mpaka swala, swala mpaka swala, zinafuta madhambi madogo madogo. Ikiwa vipi? Idha ajtnabati alqabair, ikiwa maovu makubwa hata. Jamani, makamari ni haramu, maovu makubwa hayo. Tuamkeni jamani. Nimeona leo hii nilikumbusha ili kwa sababu Bado wengine hataki kuswali, hataki kuswali hata kidogo. Tunafanya masahara sisi jamani, jamani, jamani. Almautu kaasun huwa kullu nnasu sharibun huwa almautu albabun huwa kullu nnasu dakhiluhu ya laita shairi ba'da albabi madar. Mshairi anakwambia laiti tungalikuwa tunajua kitanda chetu tunakoenda kulalia tunaenda fikia wapi? Addaru daru naimun in amilta min yurdin ila, kitanda hicho kitakuwa ni chema iwapo mtu atakuwa katenda mema. Wa in khalafta fannar, atakaye khitilafu tu, atakaye khalifika tu, basi huyo moto anao. Jamani, kul ya ibadi alladhina asrafu, Allah anatuita kwa upole sisi ambao tumekosea. Asrafu wanazoea na tafsiri kwamba ambao tunafanya madhambi kwa makusudi, tunaelewa hili dhambi lakini tunafanya eti kwa matashi tu ya moyo yetu, tunapata nafsi zetu. Anatuambiaje Allah? Kul ya ibadi alladhina asrafu, enyi waja wangu nyie mliokosea nyie, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah ni msamehevu wa madhambi yote makubwa. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye Allah ni msamehevu na ni mwenye kurehemu. Tuamkeni ndugu zangu Waislamu, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanikishe ndio ukumbusho huu mimi na nyinyi, atudumishe kwenye mema, atujalie kuwa na kauli thabit siku ya mwisho, lakini pia tuje tuwe na majibu ya kumjibu yeye siku ambayo yauma la dhillu illa dhilluhu illa man ata Allah biqalbin salim. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ftah lana abwab alkhair wa aqini abwab alshari, atujalie rabbil alamin bihusni alkhatima tawbatan nasuhata qabla almaut washahadatu inda almaut. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakatuh. Barakatuh.